Ya tera baba Kisumu. So welcome to Chama Show. My name is Steve. Na tumeingia mashinani, tumekuja mpaka Dala na tunapiga kambi. We just try and see who is where and what are people doing in this particular community. And the reason we are here, tuliandikiwa, we keep telling you guys to write us, chat us, to tell us your story so we can come to exactly where you are. We cover what you do together so we can inspire others. So tuliandikiwa na sio hata ni ati ni DM ati ya WhatsApp.
Hey.
This person was really serious. Akatuandikia email na details za hapa.
So this phenomenal woman is a social justice champion. Na venye alituandikia, alituambia, a lot of times tukisikia chama, we think it's all about just making money, kuanzisha biashara. But actually, the women group in these areas, huku mashinani, are actually coming together as a chama to break economic barriers as well as cultural barriers. Wameamua wakiungana pamoja, they can actually come and look at the evils in society or root out some of these challenges that they are actually facing all through the power of chama. Lakini nimeongea sana, nataka yeye mwenyewe aseme hiyo story, mu understand why we just could not do another show kama hatujafika Kisumu. Tusikie hizi story mwenyewe. Karibu sana Easter.
Asante.
Ehe.
Naongea kama a person anatoka kwa hii region na tunaangalia changamoto watu hupata kama wanataka pesa. Sasa tunasema kama tunataka kutoa hizo changamoto, tunatumia pesa kutoa maneno ya vita kwa nyumba, kutoa vita kwa eneo tofauti tofauti tuko. Na ndio kwa sababu tulisema kama tunakuwa na pesa kama ya chama inasaidia wanawake kujipanga. Kuna wale wanakuwa wanafanya dairy farming, kuna wale wengine wanafanya fish pond, kwa sababu kuna pesa nyingi hapa baharini. Hapa nyuma kuna pesa nyingi sana, na kuna wanawake wanafanya kitu inaitwa cage fish farming. Wakitumia hii pesa vizuri na wakainvest hao wanawake wenyewe kutoka pesa yao, kwa sababu hii pesa sisi kama watu wanafanya nao kazi, kuna tukushirikiana, wako na pesa yao imetoka kwa chama, na sasa mtu anafanya matching. Tusiseme hao wanawake hawakuwa na pesa. So chama inafanya kazi kwa sababu tumeona wengine wamenunua plot, wengine wanataka kujenga, wengine sasa wanafanya vitu tofauti tofauti, na wengine wamejenga nyumba zao, wengine wamesema hii pesa ya chama imewasaidia hata watoto hao sasa wanaenda shule. Wanawake wengine walisema kabla hii shirika tofauti waikuje walikuwa hawana hata jikoni, lakini hii pesa imewasaidia hata wamejenga jikoni na wanakuwa na hii kitu kwa Kiingereza tunaita dignity.
Dignity.
So hiyo chama pia inaleta dignity katika eneo tofauti tofauti.
Now, as madam has said vizuri sana, Easter amesema kwamba kuna all these different groups. Na sisi hatutaki tu story ya kusema, tunataka tuende tusikie. Mimi kwanza nimesikia kuna mahali ya fish, hapo ndo niko.
Ehe. Nataka kuonyesha samaki.
Nimebook hiyo.
Easter. Kuuliza, tunajua hii magari inatuchokesha. Tunaweza katia kwa hii maji pole pole
Kuna boat.
mpaka Homa Bay.
Ah.
Ah, waoga ya maji.
Hapa ni waterway, causeway.
Si tutamalizana.
Ala.
Water transport iko. Kama unataka kuenda mpaka Homa Bay kuna water transport.
Ah.
Aha.
So ukitoka hapa tuingie hapo kwa boat ndio uangalie vile utaingia kwa bahari.
All right. So ladies and gentlemen, umesikia sasa tunapenya tunaenda kuona hizo chama, tuone what they are doing so that we can inspire you. Ujue mbona umuhimu wa kuingia kwa chama and how to start and even the challenges and how you can easily manage them as long as you come together. So Usha, waoga wa maji mingi, mimi natamba. Piga simu huko samaki iwekwe, njaa imeanza.
We, hiyo boat ride. Ha, nakwambia inaweza. So I set out to meet some women with a very, very interesting story.
Yes, jambo. Yeah, oi, poleni mmeningoja sana. Nimejaribu kanyaga hiyo gari.
Kanyaga.
Huku kwenye wakubahatishi si ni mbali.
Yani mbali.
Nimefurahi sana kuona hivi na ningependa pengine tuambie jina yako na vile mmeshikana na nyinyi ni kina nani na hii kikundi yenu vile mmeiform mlianzia wapi?
Basi kwa hivyo naitwa Monica Atieno Yeko. Mimi ndio mwana chair lady wa hii kikundi.
Okay.
Tulianza kikundi mnamo mwaka wa 2010, tukarejista 2014 na tulianza kikundi tukiwa 40, 25 members. Tulianza na merry go round.
Aha.
Tukifika hapo tumeendelea sana. Tulipandisha tena hiyo merry go round ikakuwa juu kidogo.
Oh.
Wakati tulianza ilikuwa pesa kidogo, na tukiona kama tunaendelea vizuri Tulipandiza.
Ah. Kwa hivyo kwa merry-go-round ilikuwa ni ile mnaingia kwa nyumba ya mtu mnamwachia kaunga, nyumba ingine sabuni, mchele, mkaona hii mambo tunasonga juu sasa.
Ya. Na vile tulipanda
Tukaweka table banking.
ndio tuliregister hii kikundi chetu, na kwa maana tuliona kama tunaendelea vizuri, na tena wale wamama nilikuwa nao walikuwa wamama wa bidii. Tulionelea turegister na social services, alafu tuliregister. Baada ya kuregister tuliomba mkopo kwa Uwezo Fund. Tuliapply, tuka succeed, tukapata hiyo Uwezo Fund.
Ah, okay.
Tulifanya vizuri, tulirudisha hiyo Uwezo Fund, na tena tuli apply tena tukapata. Na kwa hivi sasa tuko na Uwezo Fund tumepata mara ya pili.
Mara mbili. Oh. Nataka ueleze mama kwa nyumbani, table banking hapa nyumbani mnahitaji na lugha ya nyumbani?
Kungo gi hola.
Kunga giola.
Hola gikungo.
Hola gikungo.
Hola gi kungo, yeah.
Hebu nielezee table banking ni nini? Niambie tu ni nini hiyo.
Table banking, mtu anaweza kuleta pesa, huyu mama analeta pesa yake, huyu pia analeta, mimi analeta. Na wakati ingine nimeenda kumkopa loan kwa hiyo meza, alafu nitapea muda, utarudisha hiyo pesa, alafu ingine mwezi 2 ama mwezi 3, alafu mwingine tena amekopa hiyo pesa.
Na mwezi 3.
Oh.
Sasa ikifika mwezi wa mwaka tunafunja zote.
Watu wanaenda round.
Ngoja mko wangapi saizi? Mko wangapi?
Sasa 30.
30.
Watu 30. Na sasa unajua umekopa, umelipa, huyu pia amekopa, hizo vitu zote kuna mali mnaandika notes ama nyinyi wote hapa iko sawa?
Kuna mali
Na Kijaluo?
Iko record
iko records yetu iko kwa kitabu pale.
Mnaandika na lugha ya mama ni lugha ya mama ni Kiingereza?
Lugha ya mama.
Lugha ya mama kwa mama, sisi sote ni lugha ya mama.
Ah.
Tunaelewa hiyo lugha.
Na sasa nikikuja na mama kamsichana kangu ka Central kaingia hapo kataelewa ama mtafanya translation?
Si hapana.
Hapana. Kueleza tu
Ajua nasikiaga hapa Nyanza
Atajua kidogo kidogo.
kidogo kidogo.
kidogo kidogo. Ajua nasikiaga Nyanza is a collection of powerful English words. Sasa na ile mdio kwa na Kizungu. So kwa hivyo alafu sasa after mmefanya table banking ndio nyinyi mmejikusanya watu 30. Sasa hiyo nataka uniambie kwa kasafari vile sasa mliona ndio nyinyi mmeshikana mkaanza mkatoka kwa merry go round. Sasa mkasonga vipi?
Sasa enda.
Bado tuko tu kwa merry-go-round, inaendelea tu ndani yake.
Okay.
Hiyo bado inaendelea, lakini tunafanya ndio tumeandika nini proposal ya
Proposal.
Okay.
kuomba hizi tukae naye ndio tujenge naye group yetu akina Kifiado, ndio tumeandikia hiyo kampuni hiyo ndio tumeandikia nini proposal, alafu
Oh. Hiyo proposal mmeandikia kina nani? Kifiado.
Wifi.
ndio tumepata kitu kidogo kwa ajili ya kwa andika yetu ile mzuri kwa jupanga kazi yetu tumejipanga ile mzuri.
Oh. Ukiwa pale nyumbani unasikia vile wanasema wanajua wamepatana na watu ambao wanawapatia kitu kidogo. Kwa hivyo it's always good to stand in the right position. Ndio mtu mwenye ako na ile pesa kidogo unahitaji anakumulika. Oh, kwa hivyo mkasema, kwa hivyo mkaandika proposal. Merry-go-round yenu bado inaendelea fiti.
Inaendelea.
So kwa hii proposal ambayo mlipatiana, mlikuwa mmeandika proposal ilikuwa na nini? Mlikuwa mnaitisha nini? Mlikuwa mmeandika nini? What did you provide? Ndio proposal ipite mpatiwe pesa.
Tuliandika tunataka kufanya dairy goat. Tukipata hiyo pesa tunaweza kupata hiyo dairy goat. Tuanze kunini maziwa. Tupate maziwa. Hiyo maziwa tunaweza kuuza. Za zingine tunatumia zingine nyumbani.
Unajua nilipiga raundi huku na marafiki zangu. Ninapata watu wengi wanafanya fishing. Anytime unasikia Kisumu, Nyanza, unajua tu ni samaki. Nyinyi mliachanaje na mambo ya samaki mkasema samaki ikae, tushike hii kitu tukamue maziwa?
Ya, vile tumepata mbuzi, samaki naye pia inaendelea. Na hata saa hizi nimetoka baharini, ukiona pale samaki inachemuzwa. Samaki inaendelea, maneno ya mbuzi inaendelea, kila kitu tunafanya. So hatuwezi kuchoka kwa maana tulijiwekelea ati tunaweza. Kwa hivyo tunajitahidi vile tunaweza. Hakuna mwingine inaweza kufeli, yote inaenda sawa sawa.
Ah, kabisa. Kwa hivyo sasa mkaamua ni hawa mbuzi. Hizi.
Nakamua jioni, nakamua asubuhi, alafu maziwa zingine kuna watu wanachukua hapa kwa boma yangu hapa.
Sasa kanatoa maziwa kiasi gani haka?
Hii asubuhi lita 2, jioni ndio lita 1. Kwa maana unaona kiangazi vile iko, na ikiwa chakula iko mingi inaweza toa lita 2 jioni na asubuhi.
Ala. Na maziwa mnakunywa nyinyi wenyewe ama mnauza ama maziwa inaenda wapi?
Nauza.
Ala.
Nauza.
Nauza.
Yenye inabakia kidogo.
Tena Fanta moja, Fanta moja ile mililita 300 ni shilingi 50.
Kwa hivyo siku moja ni 3 liters.
Yeah.
All right. Na maziwa hii kitu, maziwa hii mbuzi tofauti yake na ya ng'ombe. Mbona mkukaa tu hivi mkasema acha tuweke kwa ng'ombe?
Iko tofauti kubwa. Hii inakuwa heavy, iko nzito sana. Hata kidogo unatengeneza chai thermos.
Tena bei yake ni kali kuliko hata hii ya ng'ombe.
Bei yake pia ni kubwa.
Oh.
Ni nene mno.
Ni kubwa. Bei yake iguru, sawa.
Igoro.
Watu na so hizi mbuzi so mnakaa pamoja ama ni kila mtu ako na mbuzi kwa homestead yake?
Kila mtu iko na yake.
Kila mtu na yake kwa boma.
Wewe uko na yako?
Yeah.
Ngapi?
Mbili.
Na wewe mami?
Ni mbili kwa mbili, ilikuwa na dume, na dume imeenda kusabu mali ingine.
Sasa vile mmeshikana na mambo ya mbuzi hivi, kuna watu ambao wameapproach ama mmeform sacco kama ya mbuzi sacco, vile mnaweza shikana kwa pamoja ili pengine kuna mdhamini ambaye anaweza taka kuwashikilia ili wapatie pesa mtengenezewe mahali mweke mbuzi mingi. Mmeshikana kama sacco ya mbuzi ama ndio mnaelekea hapo?
Tumesikana kama zako ya mbuzi, lakini kila mmoja ako na yake nyumbani kwake. Analisha vile anaweza. Na ukikataa, ukishindwa kulisha, tunakunyang'anya.
Aya. Ngoja, ukichukua mbuzi yangu unapeleka wapi?
Yani siko kwa chama.
Iko kwa chama. Inarudi kwa chama.
Na mwanachama akishindwa
Oh.
Kama wewe hujui kutengeneza.
kulinda vizuri, tunamnyang'anya na tunapea mwenye anaweza kulinda.
Ah. So mnakutana na maziwa kama lita ngapi tuseme?
Kwa vile tutawasha kidogo ya kutumikia nyumbani, itakuwa 25 liters.
25 liters. Na moja ni how much?
50.
Kwa hivyo 25.
Ile 1 liter. Pesa kubwa. 1 liter pesa kubwa.
1 liter unajua ni ile 300 millimeters times 3 plus 1 hand.
3, yeah. 1
Kwa hivyo na ile chupa ya soda ulisema ni how much?
Ndio ndogo ni 50.
ndogo 50.
Kwa hivyo unajua ni pesa ngapi? Ni 53 na kadogo. Kwa hivyo ni kama 150 per liter. Kwa hivyo unaona hiyo mkiwa 150 per liter, mkiwa na 25 liters, hiyo ni pesa hata mnaweza anza kujenga.
Pale. Ni kubwa. Ni mingi.
So yes, umoja ni nguvu.
Kutengana ni dhaifu.
Yes, so my inspiration today is start small, grow together. Na kama kawa jua, kama sio chama unaelekea wapi? Amka mahali huko, shikana na watu wawili watatu, start as friends, and tomorrow is gonna be bigger than today. There is no I in a team. Chama ndio mwisho wa mawazo.
For more of this, let's meet after the break.